Na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana. Awali ya yote naomba niungane na viongozi wenzangu waliotangulia, lakini pia niungane na kamati yangu ya usalama ya wilaya na niungane na baraza la madiwani chini ya mwenyekiti wetu mstahiki meya wa jiji letu la Mwanza na CMT yetu ya wilaya Nyamagana kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu mweza wa yote aliyetuwezesha kufanikisha kukutana jioni ya leo tayari kwa iftari. Kipekee nichukue nafasi hii kuungana na mstahiki meya wetu wa jiji la Mwanza, kuungana na kamati ya wenzangu ambao tumeandaa kwa pamoja, kuwashukuruni sana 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 viongozi wetu wa dini chini ya kiongozi wetu mpendwa mzee wetu Mzee Hassan Kabeke kwa namna ya kipekee kutupa siku ya leo. Ninaleta maombi kwenu, tuendelee kuliombea taifa letu liendelee kudumisha amani, umoja, mshikamano na upendo tulionao. Maana bila amani yote tunayozungumza hakuna. Tunapoadhimisha, tunapoendelea na ibada ya mfungo mtukufu wa Ramadhani, tuendelee kuliombea taifa letu liepukane na magonjwa, liepukane na dhuluma, liepukane na mambo yote na mambo yote ya mabaya yanayotokea, mafuriko na kadhalika, ili taifa letu liendelee mbele. Tunalo jukumu la kulea watoto, tufunge mikanda, tuvuke salama. Nataka nitamke kwamba kwa niaba hata wakina mama wenzangu, maana wakati mnaongea viongozi, wakina mama tulikuwa tunapokea, na kama muda ungeturuhusu sio tarawehe, Mama Irene Buga alitaka kusimama kuongea. Na kama isingekuwa tarawehe, Mama Amina Masenza alitaka asimame kwa niaba ya wakina mama aseme tumepokea. Na mimi kama kiongozi wa serikali na kwa kuwa ni mwanamke, ningetamani kuona wilaya Nyamagana ndio tunakuwa kielelezo kuliko wilaya zingine za Tanzania. Kwa sababu sisi wilaya Nyamagana na Mwanza ni miongoni mwa mikoa 10 ambayo vitendo vya ukatili, vitendo vibaya vya ushoga vinakwenda kukithiri katika maeneo yetu. Nitoe wito kwa viongozi wote, hebu tuende katika makanisa yetu, tuende katika misikiti yetu, tuende katika taasisi zetu. Bahati njema hapa kila mtu ana taasisi yake. Kila mtu hapa ana taasisi. Kila mtu tukiamua, tukashikamana, tukafanya jambo hili ni la kwetu, hakuna kitakachoshindikana. Tusipofanya hivyo tunatengeneza taifa ambalo sio Tanzania ambayo tunaitarajia. Naomba niwaombe ushirikiano, sisi na mimi na vyombo vyangu vya usalama tumejipanga vizuri. Na ndio maana umeona, umesikia jana Sahara, tuko huko chini kabisa tunawatafuta, na Sheikh Kabeke na viongozi wote mlioko, sisi tumeshaamua atakaye baka tutakayesikia amelaumu, sisi tukimpata ni moja kwa moja Butimba.
Kuwakaribisha ndugu zetu katika shughuli hii ya leo iftar, ikiwa ina lengo kubwa kabisa, na tunapokuwa tukiadhimisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Pongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kushirikiana na sisi kama Halmashauri ya Jiji la Mwanza kwa kuona sasa katika nyakati hii tulionayo mwezi wa Ramadhani ni muda ambao sasa sisi pamoja na ninyi tukae pamoja kushiriki jambo hili la heri kabisa, lakini likiwa lina dhamira kubwa ya kutengeneza mahusiano ambayo yamekuwepo kwa muda mrefu sana. Natambua viongozi wa dini ambao wapo katika halmashauri yetu ya Jiji la Mwanza na viunga vyetu vya mkoa wa Mwanza wamekuwa ni wadau wakubwa sana wa maendeleo hususan katika halmashauri yetu ya Jiji la Mwanza. Na sisi kama watu ambao tunamsaidia Mheshimiwa Rais, haina maana na haitokuwa na maana hata kidogo tusipokiri na tusipokubali umuhimu na heshima kubwa ambayo tumepewa na viongozi wa dini hususani wenzetu kutoka BAKWATA na waumini wote wa dini ya Kiislamu. Tunatambua kabisa mwezi huu ni mwezi mahususi ambao Mwenyezi Mungu na sisi wanadamu ambapo tumepangiwa kwa ajili ya kuenzi na kuabudu Lakini ikiwa na dhamira kubwa kwamba tunapokuwa tukisafisha nafsi zetu, tunasafisha miili, na sisi tukaona iwe ni sehemu ya kupata baraka kukaa na nyinyi katika jioni ya leo. Ndugu zangu, nafasi hii yawezekana ikawa inatokea mara moja moja sana, lakini nitambue na kuheshimu sana ujio wenu hapa. Tunajua kabisa mlikuwa mna majukumu mengi, ratiba zenu yawezekana zilikuwa ni ngumu, lakini mkaacha mambo yote mliokuwa nayo na kuamua kuungana na sisi.